Taarifa ya pili kwenu inahusu kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye anajihusisha na wizi wa fedha kupitia mashine za kutolea fedha au ATM. Jeshi la Polisi Kanda linamshikilia mtu mmoja aitwaye Bi Alima Juma, umri wake ni miaka 23, mkazi wa Chalinze mkoa wa Pwani, ambaye anajihusisha na wizi wa kutoa fedha kwenye mashine za kutolea fedha. Mnamo tarehe 19/11/2019 huko benki ya CRDB iliyoko tawi la Mbagala, katika ATM ya benki hizo alionekana mama huyo akiendelea kubaki kwenye ATM hizo akiwalenga wazee na wastaafu kwa ajili ya kuwatolea msaada pale wanapokuwa wanashindwa kutoa fedha. Alipotiliwa mashaka, askari wetu waliokuwa pale walimshtukia na hatimaye wakamwita na kumhoji. Alianza kutetemeka na kushindwa kutoa maelezo sahihi yanayomfanya yeye aendelee kujitolea kutoa msaada huo. Lakini alipokamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, alipofanyiwa upekuzi, alikutwa na kadi 23 za benki mbalimbali kama ifuatavyo. CRDB alikutwa na kadi 7, NMB alikutwa na kadi 6, NBC alikutwa na kadi 2, Amana Bank alikutwa na 2, Postal Bank alikutwa na 2, ACB kadi 1, Stanbic Bank alikutwa na 1, DTB alikutwa na kadi 1 na Equity Bank alikutwa nayo na kadi 1. Jumla ya kadi hizo ni 23. Mbinu aliyokuwa anaitumia baada ya kuhojiwa, anapojifanya kumsaidia huyo mzee na hasa hawa wastaafu, anakuwa na kadi kama ni CRDB, anaandaa kadi za CRDB. Kwa hiyo anapoanza kumsaidia anaisoma ile password. Akisha ipata password ya muhusika, wakati anajifanya kuiweka chini, anabadilisha ile benki ya muhusika, anaiweka kushoto, anachukua nyingine ya benki husika anaiweka pale. Muhusika huyo anaokota ile akidhani ameondoka na kadi yake. Basi baada ya kufanya hivyo, anaendelea na wizi ambao ameufanya kwa muda sasa. Niwaombe wazee wastaafu na wazee wengine ambao hawajui matumizi sahihi ya namna ya kutoa fedha kutoka mashine hizo za kutolea fedha, wawasiliane na wahudumu wa benki husika. Kama kuna msaada wowote, basi wale ndio wasaidie, lakini sio kumkuta mtu yoyote anajifanya yeye ni anatoa msaada wa kuelekeza, lakini kwake ndio hiyo fursa anatengeneza namna ya kuwaibia ndugu zetu wa wastaafu. Wawe makini, waendelee kutunza namba zao za siri. Kuitoa namba ya siri ni sawa na kutoa fedha yenyewe kumpa mtu asiyehusika. Taarifa nyingine ni tahadhari ya mvua zinazoendelea kunyesha hapa Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kanda maalum linaendelea kushuhudia mvua ambazo zinaendelea kunyesha, ambapo usiku wa kuamkia jana tulilazimika kufunga hii barabara iendayo Morogoro maarufu kama Morogoro Road baada ya mvua kunyesha na maji kuvuka lile daraja la mto Msimbazi. Niwaombe wananchi kuwa na tahadhari. Kwa kawaida mvua zinazofanya mafuriko Dar es Salaam hazinyeshei Dar es Salaam, zinanyeshea Kisarawe juu, alafu si tunapokea mkondo wa maji ukielekea baharini. Kwa hiyo tuwe makini kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha, lakini ninatoa angalizo na tahadhari kwa wazazi kunusuru maisha ya watoto wadogo ambao wanaachwa wanachezea kwenye madimbwi.
Maji hayapimwi, lakini maji pia hayajaribiwi. Mkondo wa maji ukitaka kujaribu basi ujue unajiandaa kwenda na maji. Tumeshuhudia mtu mmoja katika mafuriko hayo amepoteza maisha baada ya kutumbukia kwenye mto na mwisho maisha yake yakawa yamepotea. Lakini pia mvua hizo ziliambatana na radi ambayo imesababisha kifo cha mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa kule maeneo ya Twangoma. Ninachoomba wazazi, kila mmoja amwangalie mtoto wake. Mvua zinapoanza kunyesha, watoto wawepo nyumbani na wazuiwe kuchezea maji kwenye madimbwi. Madimbwi yale yana tope. Kina kinaweza kisiwe kirefu sana, lakini mtoto kunasa kwenye matope yale ni rahisi sana. Niwaombe uangalizi wa karibu ili masika hii inayopita isije kapita na kutuachia misiba. Uangalizi wa kutosha njia tunapozuia kwamba zisipite, watu wasilazimishe kupita. Kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha ya husika na mali zao. Lakini niwaombe pia pale ambapo kunakuwa na shida kubwa ya mafuriko, watoto wamezoea kupita kwenye makorongo, kuvuka kwenda upande wa pili kwenye shule husika. Wazazi tusimamie kuhakikisha watoto wanapita kwenye njia zilizo salama, hata kama zinatengeneza umbali, lakini bora mtoto akazunguka kwa umbali mkubwa lakini akabaki salama. Na pale ambapo hakuna njia mbadala kama hiyo, ni bora mtoto akakosa kwenda shule kuliko kuhatarisha maisha yake kwa kuvuka kwenye maji ambayo mwisho yatatuletea hasara kubwa. Tuangalie hiyo, lakini pia katika hili naendelea kutoa angalizo kwa watu ambao wana mashimo, wamechimba mashimo marefu kwa sababu zozote zile, kutengeneza kisima, kuchimba choo na kadhalika. Mashimo hayo yawekewe uzio na yafunikwe kwa ajili ya usalama wa wapita njia, lakini usalama wa watoto wadogo. Tumekuwa tunashuhudia matukio mbalimbali ya watoto wadogo kutumbukia kwenye mashimo hayo. Ninaomba kila mmoja achukue dhamana na nafasi yake kama mzazi, kama mlezi, ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama ya maisha ya watoto yanaendelea kuwa salama. Asante.